Na bwana Kinyambe.
Ha.
Sasa nini mimi nataka nikueleze na wewe uwe. Leo nataka uwe na akili timamu.
Nichane we nichane.
Nikuchane?
Eh.
Sasa nitakuchanaje na mimi hapa wembe sina?
Sema kueleza kitu.
Ehe, jamani, nataka nikueleze jambo zuri sana.
Eh. Ha.
Huyu bwana ndugu yenu huyu bwana Maritini.
Matitini.
Si ndio hiyo jina lake la ubatizo? Namuita Maritini, yeye ndo anajiita Mbaula.
Ni askari ojiri na yule.
Original gani bwana?
Ha?
Angekuwa original sasa hivi watu wangemkamata.
Ha? Amekamata watu. Nilijua mimi lazima akamate watu. Anakamata yule.
Asala sana yeye bwana, anakamata watu, anakamata magari.
Hey. Anakamata magari.
Ndio maana yake. Sasa yule bwana amekamatwa, yuko kituoni.
Ha. Amekamata na yeye tena.
Ndio maana yake. Sasa wewe hapo wewe kama ndugu yake ndo mnatakiwa nyi hapo nyie mchangie cha mbwangila nyi hapo ndo mwende kumtoa ndugu yenu.
Ye. Ha, nimtoe. Wakati mimi mwenyewe hapa nafuta mtu aje kunitoa.
Akutoe vipi yani?
Ha?
Akutoe vipi yani?
Nitoe hata mia nikavuta hata sigara.
Wewe hapo wewe sio kumtoa mia au sigara, huyo hapo yeye amefungwa kituoni.
Ha!
Ndio maana yake.
Aye.
Ndio bwana, hata Bwana Yesu alisema msijililie nyinyi, jililieni na nafsi zenu na watoto wenu nyumbani.
Ndio maana watamweka ndani eti.
Kama mwanamwali.
Atakubali kweli? Ndugu zetu wengine watakubali kuku wananielewa mimi, wewe wananidai mimi.
Sasa wewe hapo wasikubali kwenye hapo wewe ndio mkubwa wa kituo.
Ha. Ila maana watasema kusema mimi ndio nimtoe, hawataamini kusema mimi ndio mkubwa wa kituo.
Du. Ama kweli Kasimu ni mganga naye bila yeye atibii. Sawa bwana, mbona unakuwa mgumu kama shida ya maji Kimara we bwana we? Wewe mimi nimekwambia wewe nendeni mkamtoe ndugu yenu, mtajua mwenyewe kama yeye akifa kule.
Sasa wewe kwa nini umekuja kutoa taarifa saa hizi? Umekuja je kutoa saa hizi taarifa eti?
Sasa ni kama mwisho wa mwezi na mimi ndo kama rais ndo nimetoa hotuba, utajua mwenyewe.
Haya, ana muda gani kituoni?
Ana muda gani?
Eh.
Ana muda gani?
Kituoni ana muda gani?
Kukueleza wewe ni sawa sana kukuna nazi, nitapata tabu sana kukaa kwenye kibao cha mbuzi.
Amekaa miaka mingapi?
Ndio kwanza mara moja.
Nipunguzie, ni mingi sana. We, hiyo miaka ni